Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ni mfululizo wa tabia ya Tanzania kuituliza nchi kwa kuswaliwa sana Bwana Mtume Muhammad. Akina baba kwa akina mama, wazee kwa vijana, tukiongozwa na Katibu Mkuu Baraza Taifa kaka yangu Alhaji Nuhu Jabiri Mruma, atala Allahu baqaahu wa yassara Allahu lahu umura, akiwa ameketi katikati ya wasaidizi wa Mheshimiwa Mufti kwenye kanda zao, mwalimu wetu tuliyemsikia, shekhe wetu sisi sote watu wa Pwani, Sheikh Hamisi Abbas Mtupa, na kushoto mwenye jiji lake lakini mwenye magomeni yake Sheikh Walid ibni Sheikh Alhadi Omar Kawambwa. Lakini maimamu wa mjini wote wapo, imamu wa Maamuri ambaye ni mjumbe wa baraza la ulama kwenda kidogo Msalani, imamu wa msikiti wa Mtoro ambaye pia ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa, lakini imamu wa Madina, lakini pia imamu wa Mtambani, msikiti umetulia. Lakini hadhara za mjini kama hayupo kijogoo zinapoza, naye yupo.
Mswalieni Mtume Muhammad, sallu ala hadrati nabii.
Nisipoteze muda. Sheikh Hamisi Abbas Mtupa alisema dauru al-aqli waraa sharia. Kwa nini akili? Kwa nini akili? Hivi ni katika mambo ya vijana mpira. Wanasema panapokuwa na striker lazima nyuma yake kuwe na msaidizi wa striker. Sheria inapokuja ili kuipushi na kuikunjua, lazima nyuma yake kuwe na akili. Sheria bila akili haina maana, na tutapata watu dumavu katika jamii, kwa sababu wanasema tabaqatu lubi mutafawita, daraja za ubongo wa watu zinatofautiana. Kuna mtu ubongo wake kama haujastuliwa hauamki. Kuna mtu wakati wote ubongo wake unajirua. Kuna mtu anasafiri, asafirisha akili, lakini jambo la leo atalijua wiki ijayo. Kinachosemwa leo, wiki ijayo ndo ataelewa. Lakini kuna watu katika ile arrihlatul fikriya inayotokana na zile tabaqatul lubi, yani misafara ya kifikra, kuna mtu unasema yeye anasafiri umo kwa umo, hujatua kashatua anakwenda pale. Hao ni watu, na ndiyo maana wapo watu wanaamini kwamba kuswali na riziki ni vitu vinavyoendana, wanaamini hilo. Kwa hiyo akiswali akifunga, anaamini riziki atapata, anatafuta kiti cha kulala analala. Nakosaje riziki na muabudu Mungu? Akili haisafiri. Kumbe kuswali jambo mbali na riziki jambo mbali.
Kuna watu wanafikiri anayempenda yeye atapendwa na watu wote. Uvivu wa kufikiri. Kuna watu wanafikiri inawezekana ukafanya jambo wakafurahi watu wote duniani. Uvivu wa kufikiri. Lakini pia kuna watu wanafikiri inawezekana kwa ujanja wake tu basi atafaulu katika kila jambo. Mtume Muhammad anatuonesha namna gani yeye pia lam yakun abqariyan, tume ya kuwa katika magenius, wataalamu wanakataa, lakini pia alikuwa anatumia akili. Anapokuja mtu kumuuliza swali, kabla hajamjibu anamuangalia muulizaji huyu, kwa hili namjibu vipi au apate jibu lipi. Muangalie Abu Amr Sufyanu ibn Mas'udi Athaqafi anamwendea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Rasulallah, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghairak. Mtume kwanza kuonesha matumizi, lazima usafiri na akili. Mtu anapokuuliza swali, unaweza ukajibu swali, mwingine atasema sikiliza yale majibu limeulizwaje? Angalia mfumo wa swali linavyokuja. Nielekeze mimi maneno. Abu Amri alichotaka maneno, apewe maneno. Kulli fil islami qaulan, lakini maneno yenyewe aliyoyataka yanahusu dini. Na ndio maana ukisoma katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad, kila mmoja alikuja kuuliza jambo kwa Mtume alijibiwa kwa mujibu wa mahitaji yake. Huyu kataka maneno kuhusu dini. Mwingine alikwenda kwa Mtume akamwambia tu, ya Rasulullah, ausini, niusie. Majibu yalitofautiana. Ni uwezo wa matumizi ya akili. Sio anakurupuka mtu tu katoka Rufiji anasema mimi mtume. Tumia akili. Yule Mtume Kasimu kule. Mtume Kasimu Tandika kwetu. Kwetu. Njia unakwenda kule Buza unakata kulia relini, alikuwa anakaa barazani. Mtume huyo aswali. Anatoka nje asubuhi, anaingia ndani jua likizama. Anakula kabla jua kuchomoza na anakula baada ya jua kuzama. Ndivyo wahai wake unavyomwambia Mtume Kasimu, mnyagatwa mmoja hivi. Kafa. Sasa anakuja tu mtu anakwambia mimi mtume, unakubali? Safirisha akili, ndio shekhe alichotuambia. Tumia akili kwenye maneno ya mtu, kwenye matendo ya mtu, kwenye miamala na watu. Ndio maana wataalamu wanaotumia vizuri akili walikuwa wanataka mpaka rafiki umteue. Sio mtu anayekuja salamu aleikum kacheka mara tatu kuanzia leo rafiki yangu. Hakuna maisha hayo. Wewe utumie vizuri akili. Idha sadaqta fakhtabiri sadiqa. Ukitaka kutengeneza urafiki na mtu, kwanza mpe majaribu, mpime anatosha kuwa rafiki yangu. Isije kaja huko kakuona una dalili ya hela, anataka hela. Mwingine kakuona ushakuwa shehe wa mkoa, anataka umpe pasi kwenye maisha, anajifanya mpenzi wa Shehe Walidi. Toka lini? Akili. Hata walisema mwenyewe kwa Sheikh Abbasi, imamu wa msikiti wa Mtoro. Huko nyuma hakuwa imamu wa msikiti wa Mtoro, pamoja alikuwepo toka wakati wa Sheikh Kasim bin Juma. Lakini kuna mtu anasogea sogea kwa Sheikh Kwa Sheikh Abbas leo anataka nini? Isije ikawa anaamini ukiwa imamu upo karibu na Bakhresa aje kukushindilia shida.
Sheikh Mziwanda ana tabu sana. Kamata hii.
Akili itumike. Mtume alimsikiliza anataka nini? Maneno. Maneno yenyewe yanahusu dini, sio maisha. Alimwambiaje? Maneno mawili tu ambayo ukisafiri nayo ni zaidi ya juzuu 5 za maisha ya mwanadamu. Qul amantu billah moja, thumma staqim. Wewe umeelewaje? Kama ndio akili unayo. Tabakatu lubbi mutafawita, umeelewaje ibara hii? Anamwambia Abu Amr Sufyan ibn Mas'udi Ithaqafi, cha kwanza wewe si Muislamu, sema watu wasikie, tangaza Uislamu, yani watu wakujue wewe Muislamu, isiyo Muislamu wa baadhi ya maeneo. Ukikutana na watu unaua haraka sana, utaki hata salamu alaykum, upo katika viwanja fulani, ushapiga suruali yako, koti lako na tai yako, utaki hata salamu. Maeneo haya bali ya dini tuache. Anakuwa oya, vipi mambo, yani hataki hata salamu alaykum. Mtume hataki hilo. Kul amantu billah, popote utakapokuwa watu wajue you are Muslim. Habari ya kwamba umechelewa kuswali nyingine, lakini kwanza watu wakujue nani Muislamu, popote utakapokuwa. Ukishajulikana thumma staqim. Sio kuwa Muislamu maana yake kisha kuwa na misimamo utukane wa thumma staqim. Maana yake nini? Kisha yaishi hayo, ndio thumma staqim. Uishi Uislamu. Uislamu unataka nini? Wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana thumma staqim.
Tumswalieni Mtume.
Akili, uishi Uislamu, thumma staqim, sio maana yake kuwa na msimamo utatukana watu. Uishi Uislamu, swali, funga, tafuta hela, ndio Uislamu. Usikae tu useni damu kwa kutegemea rasti. Rasti haiwezi kukaa kwenye sufuria. Akina Ustadhi Muhammad Khamisi kila madrasa wamo, kwa sababu hatuna shughuli ya kufanya. Ukipewa buku mbili kesho nakuja kuimba kwenu. Mwingine akizidisha 5 tu una dharura, leo upo wapi na kwenda kwingine, ile mbili tutamalizana siku nyingine. Hapana, ukiwa na shughuli yako unakuwa na msimamo, unaishi. Nishawaambia nakuja, nenda. Ulishawaambia nakuja. Kakaangu Sheikh Abdallah Isa aliponialika shughuli hii, nikamwambia nitasafiri, nitakuwa nje ya nchi, lakini kwa tarehe hiyo nitapambana, nitarudi. Mungu akaleta mtihani na safiri, tumegumia na airport. Eh bwana we, nikamwambia nilishakwambia nitawahi. Kaniona, kumuonesha kwamba ni mwenzangu, kaka yangu, namthamini. Kanialika, nimemwambia nakuja na nimejitahidi, nimekuja. Acha ubabaifu, usichukue hela za watu. Wengine wanatanguliza kutoa hela. Usichukue pesa za watu alafu unakula kona. Kul amantu billah thumma, unachukua nauli za watu unakula kona. Uishi Uislamu. Uislamu unataka watu kuvumiliana, wavumilie wenzio ili na wewe wakuvumilie. Uislamu unataka watu kusameheana, wasamehe wenzio ili na wewe. Uislamu unataka watu wastiriane, wastiri wenzio na wewe. Uislamu unataka watu watakiane mazuri, watakie watu mazuri na wewe wakutakie. Kuna watu wanapenda mazuri wapate wao tu, hawapendi wenzao wapate mazuri. Sio Uislamu.
Anakwambia na laini yangu hiyo simwambii mtu hiyo. Shekhe, chako ni chako tu. Pamoja na kuwa watu wenyewe sisi ndio wale mishari wasiwasi alkhannas. Ukimwambia mtu ujanja wangu wote mimi nachota kwa mzee Londa, basi jua asubuhi kafika anaenda kukusilibia. Lakini kama Mungu kapanga, mtu atasiliba atakavyomaliza. Lakini anakuta wewe unaendelea tu kwenda unachota kwa Sheikh Vumbi unasepa. Al-Imamu Abul Hasan aliulizwa mara moja, masirru zuhudika,
Nataka sana mtu leo.
masirru zuhudika, nini siri ya kutopaparika na dunia? Wewe mzee una nini? Alimwambia mawili tu. Aliyemuuliza alimjibu mawili. Kwanza, nimegundua wa kunipa mimi riziki ni Allah na hakuna mwingine wa kunipa mimi. Pili, nimegundua riziki yangu hawezi kuchukua mtu mwingine. Acheni majungu. Kul amantu billah thumma istaqim. Uishi Uislamu linakutoka jicho kwa sababu uimamu wa msikiti wa Madina. Pengine jina tu Madina, lakini kumbe Kibiti, hakuna jambo. Wapo viongozi wa misikiti hawajali maimamu zao, wewe unaadaika na jina la msikiti Madina. Huyu anavaa kanzu nzuri, afaa biashara huyu.
Chukua bwana. Asante bwana.
Imamu wa Mtambani. Tuutangaze Uislamu, sambamba na kuutangaza Uislamu tuuishi Uislamu. Watu wakiwa na yao nenda, na wewe ukiwa na yako watakuja. Thumma staqim. Uishi Uislamu, kaa ulipowekwa. Kul amantu billah thumma staqim. Kwani we nani? Unalazimisha lazima ukae mahala fulani, unasumbua watu kuuliza mimi natoaga mawaidha. Hapana, Uislamu sio hivyo. Thamini wenzio. Na hii ndiyo iliyomnyanyua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikae chini. Aya 30 Surati Rum, aya 30 Surati Rum, faaqimu wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Mungu anamtaka Bwana Mtume Muhammad mwalimu wetu, kwa kutakiwa yeye hivi ndio twatakiwa nasi. Kaa kwenye dini kisawasawa. Tuhitaji kuieleza hiyo faaqimu wajhaka majazi mursal min dhikri aljuzi wa iradati alkulli. Faaqimu wajhaka, kaa kwenye dini, kaa kwenye dini. Habari ya kwamba umekutokea ubinadamu ukatukana haitakuvua dini yako, lakini wewe kaa kwenye dini. Ubinadamu walikulli muslimin insaniya, lakini kaa kwenye dini, kwa sababu huu ndio mfumo wa kuumba Mungu maumbaji yake. Kila anayeitwa mwanadamu kaumbwa akiwa nani? Muislamu. Sasa kaa hapa, ili usiwe Muislamu lazima ukatolewe, kubatizwa, kufanya. Lakini kila anayezaliwa, aya 30 surati Rum, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Huu ndio mfumo wa Mungu. Kila anayeumbwa anaumbwa nani? Muislamu. Ukitaka toka mwenyewe tu. Tena la tabdila li khalqillah, haijapatapo la tabdila, haijapatapo kutokea mabadiliko katika mfumo wa kuumba kwake Mungu, haijatokea. Kila aliyezaliwa kwa Muislamu. Dhalika dinu alqayyim, na hiyo ndiyo dini iliyonyoka. Shida iko wapi? Walakinna akthara nasi la ya'lamun. Shida watu wengi hawatambui. Tutumie vizuri akili zetu.
Panapohitaji akili itumike akili. Panapohitaji matunda ya akili, kwa maana ufahamu, utokee ufahamu. Kuna watu wana akili hawana ufahamu, na kuna watu wana akili wana ufahamu hawana mazingatio. Sasa tumia vizuri akili yako, ujue hapa panahitaji akili. Bwana mmoja alimuuliza Imam Ghazali, hizi habari za Mungu Mungu zikoje? Imam Ghazali akamwambia, yakini Mungu yupo na ndiye anaendesha maisha yako yote, na siku ya kiyama atakusimamisha kukuuliza kimoja baada ya kingine, uliofanya, uliosema. Akakataa mbele ya Imam Ghazali, mimi siamini. Kwa nini? Mbona huyo Mungu toka dunia ianze hatujapata kusikia mtu kamuona? Sema ala, sikiliza matumizi ya akili hapa, panahitaji akili. Swali hilo linahitaji nini? Akili. Kuna mahala pengine ukihangaika, ya ayyuhalladhina amanu, hatwendi. Kuna mahala inahitajika akili, kuna mahala inahitajika makofi, ili mtu aelewe apigwe. Na ndio maana ukisoma Mtume sallallahu alikuwa na kila sampuli ya watu. Unasikia kule Mtume kulitokea vita, watu wakakamatwa, watu wanauliza Mtume, lete tuchinje hao. Ah, watatusaidia kwani leo tumeshinda walikuwepo? Imamu akamwambia, kwa hiyo Mungu hayupo kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kumuona. Kumbe wewe akili una kakasiri. Ah, usikasirike. Nani aliwahi kuiona akili? Kama Mungu hayupo kwa sababu hakuna aliyewahi kumuona, basi na wewe akili una kwa sababu hakuna aliyewahi kuiona nini? Kuna mahala unatumia akili. Wauni wanakula bangi, wanakwenda fadhakir fa inna haja washikaji ache. Tafuta lugha ya wale. Na shehe unatakiwa ujue kila lugha ya watu wako. Hapa naongea na nani? Walimu wa madrasa, ongea nao kwa lugha ya walimu wa madrasa. Unaongea na watu wazima, badilika. Ongea na lugha, unaongea na watu wazima. Unaongea na wahuni. Sasa shekhe unakuwa jabidi kama alivyosema we kila ukikaa tu Waislamu Allah. Shekhe, kuna mahala Dar es Salaam hii hiyo, nenda Lindi huko. Dar es Salaam kuna watu wamekuja kumswalia Mtume hapa, kwanza huko alikotoka kaja nalo. Yupo hapa kaja nalo na hajaoga. Huyu naye anataka dini, usimtenge, mwache asogee. Lakini unamwambiaje ili siku nyingine asije nalo? Hao wote ni watu wa Mtume Muhammad. Lakini kuna watu katika maisha haya, fanya chochote utakachofanya, yeye anakosoa tu, ili kiwe kizuri afanye yeye. Huyu naye anahitajika uishi naye huyu. Wewe hujawahi kupatia, ili lipatiwe afanye nani? Yeye. Au nao unatakiwa uishi nao. Hata kwenye kasida nyinyi mnajua kuna mtu haelewi chochote mpaka ije rasti. Soma kama hakuna rasti hamna kasida. Mpaka ije sika. Kila mmoja na hao wote unatakiwa uishi nao. Tumia akili uishi na watu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.